Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Kwa hiyo anasema wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, sio wanaoongozwa tu na roho. Roho ziko nyingi duniani, ila wanaoongozwa na Roho wa Mungu. Sasa tutofautishe hayo mambo. Bwana Yesu abariki sana, kwa sababu dunia hii tuliopo inaongozwa na roho. Hii dunia tunayoishi inaongozwa na roho za namna nyingi, za namna mbalimbali. Lakini sisi, kwa maana wewe na mimi wa Kristo, wanafunzi wa Bwana Yesu Kristo, wanaongozwa na Roho Mtakatifu.
Amina.
Unapaswa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Kuongozwa maana yake ni nini? Kuongozwa maana yake ni nini? Ni kufuata maelekezo kutoka mahali fulani ama kutoka kwenye chanzo fulani, isiwe ni wewe sasa, iwe ni chombo, haleluya, ama toka kwa hicho chanzo. Kwa maana ingine, hutafanya chochote bila kiongozi au bila kuongozwa. Utakapoambiwa simama, maana yake utasimama mpaka utakaposikia tembea ama nenda, ndipo utaenda. Huyo ndiye akiongozwa, anayeongozwa asingejifanyia chochote hata atakapopata au pokea maelekezo.
Amina.
Sasa agizo ni kwamba, taarifa tunayopewa ni kwamba wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu, wana wa Mungu, binti za Mungu. Haleluya! Wataongozwa na Roho wa Mungu ambaye ni neno la Mungu ama ni nguvu za Mungu, nguvu za Mungu aliye hai. Sasa kuthibitisha hayo ya kwamba huyo kiongozi anayeongoza hao wote wenye kuongozwa na huyo roho, hao wote waliokusanyika, wote waliokaa hapa wanaongozwa na huyo roho. Haleluya, haleluya, haleluya! Lazima wawe wamegeuzwa kuwa roho. Haleluya, wamegeuzwa kuwa roho, wamefanywa kuwa roho. Haleluya, ili waweze kupokea mwongozo wa kiroho. Tupokee mwongozo wa kiroho, tuweze kuishi kwa roho, tuweze kutembea kwa roho. Haleluya, haleluya! Lazima tufanyike roho. Kwa hao wote wenye kuongozwa Na Roho wa Mungu ndio wana wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu, haleluya, sio vyombo tena, sio miili tu tena, bali vikiongozwa na Roho, kwa maana ya nguvu isiyoonekana au isiyoshikika kwa mikono. Haleluya. Kwa nini? Kwa nini? Mambo haya ni lazima yashindiliwe sana, yasemwe kila saa, kila wakati, kila sekunde. Jikumbushe, haleluya, kila wakati, kila saa, kudumu rohoni, kuishi rohoni, kutenda rohoni. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu abariki sana. Kitendo cha kujisahau ukatoka rohoni ukaishi mwilini ni pigo, ni pigo, kwa sababu hii dunia haishi ikiwa tupu kama unavyoiona, inaongozwa na roho, inamilikiwa na roho. Ukiona chombo chochote cha habari duniani kimeanzishwa, kinatembea ama kinaishi kwa roho ya mwanzilishi, kwa kuwa nacho kinafanyika madhabahu. Haleluya, haleluya, kwa jambo husika. Ndio maana kuna vyombo vya habari waliovianzisha, roho ya waanzilishi si ya kuleta ama ya kuonyesha yaliyo mazuri. Habari zinazotoka ni habari mbaya tu wakati wote, toka kimeanzishwa mpaka kitakapoishi. Nyuma yake iko roho inayojishughulisha na hayo mambo. Maandiko yanasema katika kitabu cha Yohana 4, tusome vizuri. Haleluya. Fungua Yohana 4. Fungua Biblia Yohana 4. Yohana Mtakatifu mlango wa 4. Mlango wa 4. Mlango wa 4. Biblia inasema mstari wake wa 24. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Haleluya. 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 Yesu Kristo anasemaje? Yesu Kristo anasemaje? Anasema hivi, Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Iko hivi, hapa tulipo, tunachokifanya sisi, tunafanya mambo ya kiroho hapa.
Tunajishughulisha na mambo ya kiroho hapa, sio mambo ya kimwili, ni mambo ya kiroho. Yatakuwa ni ya kimwili tu pale ambapo wewe hautaingia katika roho. Yatakuwa ya kimwili pale ambapo wewe na mimi hatutaingia katika roho, kwa sababu haya ni mambo ya kiroho. Huku yeye aabudiwaye, yeye wa kuabudiwa, anasema hivi, Mungu ni roho, sio Josefu, sio mlima, sio barabara, sio kiti, sio nchi, sio gari. Haleluya, haleluya! Wala sio Maria. Mungu ni roho. Wewe na mimi tumekuja kumwabudu nani? Mungu ambaye ni roho. Wewe ukija hapa ukafikiri Mungu ni mchungaji, Mungu ni shemasi, Mungu ni Josefu ama ni Gabriel, utakuwa umepotea, umepotea njia. Ukafikiri Mungu ni jengo hili, ukafikiri Mungu ni meza, utakuwa umepotea. Ukafikiri Mungu, haleluya, haleluya, ni picha fulani, utakuwa umepotea. Mungu ni roho. Roho, roho ni uweza, roho ni nguvu, roho ni mamlaka iliyoumba mbingu na nchi. Haleluya!
Amina.
Hiyo ndio tumekuja sisi kuiabudu, tumekuja kuisikiliza. Haleluya, na kuja kujionyesha kwake hiyo roho. Haleluya, haleluya!
Amina.
Huyo Mungu, huyo Mungu, huyo Mungu. Sasa anasema hao wanaokuja kumwabudu imewapasa wao kumwabudu katika roho na kweli. Kweli ni neno, ni neno lake ndio kweli. Kwa hiyo utamwabudu katika roho na kweli. Neno, haleluya, hilo litakuelekeza namna ya kuingia rohoni. Hilo neno litakuchukua na kukuweka rohoni ili uwe na ushirika na huyo wa rohoni, aweze kuleta badiliko ama geuzo ndani yako. Haleluya, haleluya.
Amina.
Ndio maana unaweza ukawazia kwamba leo tutakuwa na semina, leo tutakuwa na semina ya kuwafundisha Wakristo